Mahakama ya Nakuru imempata aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Ishashiri Jane Muthoni na hatia ya kumuua mumewe Solomon Mwangi ambaye alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Kiru mnamo Novemba mwaka 2016. Jaji wa mahakama kuu Joel Ngugi alimpata Muthoni na makosa hayo pamoja na mshukiwa mwenza Isaac Nganga maarufu kama Gikuyu. Sasa mahakama inatarajiwa kutoa hukumu yao tarehe 18 mwezi Mei. Mwili wa marehemu ulipatikana kwenye shamba la kahawa la Karantuma, kaunti ya Kiambu baada ya kuripotiwa kutoweka kwa muda wa wiki moja.
Accused person was the instigator of the plan to murder the deceased. As the author of the plan, she entered into an agreement with the second accused person and PW4 to carry out her intention to murder the deceased. The second accused person killed the deceased pursuant to that agreement. That makes both the first and second accused persons principal and joint offenders in the murder of the deceased. Consequently, I find and hold that both accused persons, namely Jane Muthoni Mucheru and Isaac Ng'ang'a Wambui, alias Gikuyu, are guilty of the murder of Simon Mbuthi Mwangi, that is deceased, contrary to section 203, as read together with section 204 of the Penal Code. I hereby convict both of them accordingly.
Na serikali imewaachilia